Habari za saizi dada?
Salama, mambo.
Poa. Kwa majina naitwa Rajeti. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Ravu.
Naitwa Love.
Loveness.
Loveness. Ah, okay. Ah, mimi njia huwa napita mara kwa mara na huwa nakuona unapita pita sana. Saizi kwanza unaelekea wapi? Maana uko busy sana.
Naenda kuemea hapa Manzese.
Wapi?
Manzese hapa.
Manzese.
Kuemea.
Kuemea. Ah, samani dada yangu kama hutojali. Una simu hapo ungeweza kunipatia namba yako ya simu ili nikutumie kiasi chochote cha pesa kwenye simu yako?
Simu mimi nimeichachaji. Sijatembea na simu.
Umeacha chaji? Kwani namba yako hujaikalili dada? Nataka nikutumie hela sasa.
Labda nikutajie namba kama unaweza ukaikalili. Maana mi namba ninayoikumbuka inayopatikana hewani nimerenew.
Kwa hiyo
Kwa sasa labda nikutajie Halotel kama unaweza ukatuma Halotel.
nitajie basi hiyo Tigo.
Tigo eh? Sawa. 06
Aha.
58 22 50 20.
58 22 50 20. Sawa, asante dadangu, lakini umbile lako ni kama vile una mtoto. Kwani umeolewa?
Mi sina mtoto, ni mkubwa sana.
Ah, hapana, nimeuliza tu kwa sababu wadada wengi umri kama wako, wengi asilimia kubwa wana watoto na pia wameolewa. Kwa hiyo sijauliza kwa ubaya lakini.
Sina mtoto, mi binti.
Kwa hiyo unaishi kwenu?
Ah, naishi nyumbani.
Nyumbani kwenu? Nikajua labda umepanga hivi.
Nipo geti kali bado.
Okay. Basi usijali, kupitia hiyo namba ulionitumia, baadaye wewe sikilizia muamala. Sawa?
Asante.
Nimependa tu nikusaidie dada.
Asante.
Unajua wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa hiyo nimeamua tu, nimefarijika sana mimi nikusaidie.
Sawa, asante. Kama ila mimi shida nilionayo ni kama vazi moja hivi nitaka nikachukua 50,000.
50,000?
Ila wewe tu emergency utajua unanitumia shilingi ngapi. Sio hela nyingi.
Ah, 50,000? Ah, mbona hiyo hela ndogo? Basi usijali dadangu, mimi nitakupa 300,000.
Asante, utafurahi Rajeti.
Haya.
Asante.
Basi sawa, mimi napita mara moja. Unajua mpenzi wangu, sikutegemea kama utanikubalia. Kwa sababu jinsi ulivyo mrembo afu kwa hiyo nahisi imekuwa kama bahati kwangu.
Asante pia Rajeti. Na mimi nafurahi, sikutegemea.
Unajua nini Loveness? Mimi nina ndoto za kukuoa, sawa? Yaani ninataka uje uwe mke wangu, tuzae na watoto. Mimi unavyoona hapa sina mchumba, wala sina mpenzi, wala sina mtoto. Kama wewe jinsi ulivyo ambavyo hauna mtoto wala mchumba.
Si unaliona tabasamu? Ukiona tabasamu, ujue ni aliyo ndani huko. Yes.
Kwa hiyo kiukweli mimi nakupenda, sawa?
Asante pia na mimi nakupenda.
Tena. Tena. Mpaka niseme basi. Tena.
Sasa utanijengea nyumba au utaninunulia gari?
Mimi nataka sasa hivi nimeshanunua uwanja Kariakoo kule. Sawa? Katikati ya magorofa, mimi nataka kujengea gorofa moja matata sana pale. Sawa? Mimi sitaki ukaekae sehemu ambazo zinakuwa zieleweki, haziendani na quality wako. Zipo, yani zipo tu sehemu. Sitaki mimi hizo habari. Mimi nataka nikupeleke sehemu ambayo inaendana na hadhi yako. Ushanielewa?
Sasa wewe utanijengea lini?
Mimi usinione hivi, mimi nina hela, nina hela. Nina hela, alafu mimi ukiangalia nina mapenzi ya kweli kwanza, na mapenzi ya dhati kwako. Ushaona? Nipo single boy. Kama wewe. Na sasa hivi sasa cha kufanya sasa hivi hakikisha, ila mimi kitu ambacho napenda kwenye maisha yangu, yaani napenda sana ukweli kuliko uongo.
Kwa hiyo mimi nikija kugundua wewe ni muongo, nitajisikia vibaya sana kwa sababu mimi nakupenda alafu pia nakuamini kwamba huwezi kunidanganya kitu chochote. Ushafahamu? Eh, sasa nipenda kwa dhati. Eh, unapenda katoto ketu ka kwanza kaje kaitwa nani? Au kaje kaitwa jina langu kama la Rajeti ambavyo mimi naitwa Rajeti na mtoto wetu kaitwa Rajeti. Au hujaitwa nani?
Ipo hivi. Wewe si Rajet, mi Loveness, herufi zile zinaendana. Sasa basi ikitokea wa kike tunamuita Lindi. Tunabeba Rajet yako, Loveness yangu. Ikitokea wa kiume. Mungu wangu. Hajaniona. Nilimficha kwamba nakaa hapa. Nilimficha kwenye kigeto changu hichi. Hajaniona kweli. Hajaniona kweli. Nilimdanganya naishi kwetu. Kumbe siishi kwetu, nimejificha kwenye kigeto hichi. Oh. Hajaniona. Hajaniona kweli. Nilimficha kwamba nimepanga hichi kigeto cha siri. Ah, nilale. Hapa akipiga hodi sifungui. Maana nilimficha jilaza kwenye kigeto changu. Nilimficha. Yaani hapa akipiga hodi sitiki. Sitiki hata kidogo. Sitiki hata kidogo. Sitiki. Yaani nachanganyikiwa kabisa. Yaani lengo ni visenti senti tu shoga yangu. Nilipokuja ni zurure zurure hapo niangalie vimkaa, nikaange zangu vimalizie vikacholi vyangu vile nitamani ninywe juisi. Na bwana yule kumuona kwa mbali anapita. Yule ninayekwambia kwamba nimempata bunzi juzi juzi, huyu kijana mdogo mdogo huyu. Akapita mwenzio. Alivyopita sasa. Sinisahau mpaka nikaingia na kiatu ndani. Mbio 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 mbio. Nilipofika nikabamiza mlango. Nikaingia nikajifunika, yani BP pressure juu juu. Sema shoga yangu yuko wapi mimi? Leo naumbuka, leo naumbuka, nilimficha kigeto mwenzio. Nimejiraza kimya. Akigonga hodi hapa sija aliniona. Na hisi aliniona. Maana kuna jicho fulani alipiga huko, alikuwa anaangaza angaza, maana nimdanganya kasa mazingira upande wa ng'ambo ya kule tatu ndo naishi, yani mtaa wa tatu kabisa. Sasa yeye akapita huko. Mbio nimepiga mbio. Kaja nikajibamiza huko, yani nusu tu nitoe mguu.
Tu maneno ili mradi maneno yawe mengi mengi, mwambie mwambie hapo.
Nimeviga kalala. Jituliza tuli. Kasubiri atagonga. Nimekaa, nimekaa, nimelala, nimelala. Kajifanya vile kama nimepitwa na usingizi. Nikaroki mlango vizuri. Sasa hapo unanishaurije shoga yangu? Kwa ushauri wako.
Umezidi shoga yangu we naye. We kwa nini usimwambie ukweli? Uongo utakuponza. Mwambie ukweli, mimi sikai kwetu, nimepanga na nina mtoto. Kwani ukimwambia ukweli kuna nini?
Shoga yangu vijisenti hapa mjini. Huyu kilo ya nyama, huyu mchele, maisha yanaenda shoga yangu.
Mm. Kutafuta maokoto kutakuponza.
Naenda kuumbuka mie. Si muda mrefu yaani atanifika hapa. Taumbuka. Kigeto geto chenye nishamficha naishi nyumbani. Hata nikimwambia naishi hapa. Libwana lingine nishaokota huko, si mume wa mtu, sijui ni baba gani. Ndio linalolipalipa hapa. Umeona? Sasa nikimwambia ukweli siku moja kasema ngoja nimtembelee. Akimkuta inakuwaje? Bado nitavuruga vile vile. Sasa mimi hapa nachanganyikiwa. Yaani nachanganyikiwa kabisa. Yaani lengo ni visenti senti tu shoga yangu. Vimarupurupu. Sasa hapa sijui nifanyeje. Shavurugwa. Yaani nilipomwona Daniel anatembea huko. Siku si nyingi atanifuma. Kama mnavyo Waswahili wanasema binadamu hukutana, milima haikutani.
Mm-mm.
Siku atanishushua.
Mwambie ukweli, kama mtu mtake mwambie.
La kuwa na liwe. Nitatulia leo usiku. Niwaze. Jibu nitakalolipata ndo nitafanya, nitakushirikisha.
Haya, kazi kwako. Napenda hela.
Kwa hiyo ina maana kumbe unaishi hapa.
Naishi hapa.
Sasa kwa nini ulinidanganya?
Nilikudanganya kwa sababu haikuwa rahisi kukwambia ukweli. Tumekutana leo, juzi, wiki imepita, mwezi, naanza kuambia naishi pale. Ukiwa kibaka, naanzeje?
Hivi kwa nini wanawake mko hivyo? Yaani muda wote mimi nimekutafuta, umenidanganya huna mtoto. Unaishi kwenu, alafu kumbe ulishapanga nyumba yako kisirisiri unaishi hapa. Kwa nini wanawake mnakuwa waongo hivyo?
Pale nilipokuonyesha palikuwa pa jirani. Nilikuwa naenda zangu kutembea, narudi. Nilikuwa naishi hapa, hata mamangu mwenyewe nilimficha kigeto changu. Akaniambia mwanangu unaishi hapa? Nikamwambia ninaishi kule mama, sijai muonyesha. Sasa wewe nikikuonyesha hapa. Tumekutana tu juzi na kuonyesha. Mtoto ndiye nilikuwa naye.
Ndio kaamua kunidanganya. Yaani mimi nimekaa mpaka nimemwambia hadi wazazi wangu kwamba nimepata mwanamke nataka kumuoa. Kumbe mwanamke mwenyewe wewe ni danga, ulishapanga unaishi mwenyewe na una mtoto. Kwa nini wanawake mnakuwa waongo hivyo? Alafu baadaye mnaanza kulaumu sijui hatuolewi tuna mikosi. Kumbe nyewe wenyewe mnakuwa mmejitengenezea mikosi nyinyi wenyewe. Kwa nini mnanidanganya?
Nilikutapeli tu, nilikuwa nakudanganya. Visenti senti hichi kigeto tu nimepanga nilibwana bwana na nilipia pango pango na nilipia. Wewe ningekukuta humu wewe ungenioa wewe ungenilipia wewe. Kiujumla mimi ni visenti senti.
Kwa nini nidanganya?
Sijui amepajuaje. Ipo hivi. Wewe nikuchagua. Mtoto ndiye ninaye. Kigeto ndo kama hichi unakiona. Tena umekibahatisha, sijui nani kakuonyesha. Sikutaka hata upajue.
Yaani hujajua tu ni jinsi gani ulivyoniumiza moyo wangu. Yaani jinsi gani ulivyonisononesha, hujui tu yani. Yaani nimefanya mipango yote, nimewambia mpaka wazazi, mpaka wameshaanza kuandaa ratiba za kwamba nimeshapata mwanamke, wameshaanza kuambia na ndugu zangu wanajipanga kwa ajili ya harusi. Kumbe mwanamke ulishapanga nyumba na unaishi mwenyewe na unaniambia unaishi kwenu. Sasa mimi ulikuwa unataka nini kwangu kama ulikuwa na bwana wako na anakupangia nyumba?
Visenti senti, huyu kakupa hela ya nyanya chungu, huyu ya nyanya, huyu ya nyama, ya karoti, maisha yanaenda. Kigeto hichi nalipiwa kama unavyokiona kisingo hichi nalipiwa. Kwa hiyo sasa mimi ni yule anayenilipia kigeto akija humu ndani akukute wewe aniachechemba eh.
Sasa kwa nini usiniambie ukweli kwamba una mwanaume? Ya nini kunificha mpaka kunificha hivi kwa nini? Si ungenieleza ukweli kwamba una mwanaume unalipiwa nyumba ungeniambia mimi nisingeendelea kukunani. Kwani wanawake mpo wangapi?
Visenti senti. Visenti senti vile vimarupurupu.
Huku nachukua hela ya bamia, huku hela ya nyanya, huku ya kilo ya nyama. Upo?
Nashukuru.
Wewe nilikupendea marupurupu tu ya minyanya chungu, nenda tu. Nenda huko. Shoga yangu. Uliosema asiyesikia la nani? La mtu huvunjika guu. Si nilifinga nikajiponza kujitafakari ujinga, si nikaacha yaliyonikuta sasa. Mwenzio ile natoka nifute gesi nikaijaze, tumiwa kisenti senti huko 25,000 nikaijaze nje nipike zangu. Ile natoka nje sasa, futa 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 mwanangu, fasa fasa tu, futa futa na futa na futa, kuinama kuinuka, mgongo wangu ni unyoshe, si nipande bajaji, si nipande pikipiki, ile kutupa macho na kumuona nakuja mbio. Napo nikajifungia ndani, kazoea ile ile misho zangu za kujifungia fungia ndani, nimejifungia hapo, sikulala sasa, sikuingia kulala, nikakaa mlango kugonga.
Kwa alivyokuta ndo akaanza kuongea, akabwatuka. Wewe tena kimya limekushuka. Na kashapajua hapa. Lakini nilikwambia mwambie ukweli. Mtu unajua ukimwambia ukweli unampanga. Yeye anakuja saa 2, kabla Faraja akija saa 10, kama mwingine anakuja saa 11. Unajua jinsi ya kuwatoa. Sasa wewe umemdanganya mazima, umemwaga uongo, shoga yangu, umemwaga uongo. Leo umeumbuka.
Sasa hapa
Lakini uongo upunguze. Wewe umemdanganya mtu una mtoto, unaishi kwenu, akaja akamkuta mamako mundani. Alafu tena unamwambia eti oh, nilikuwa nakupanga.
yule kumvaa nioe tena hawezi, kwa sababu nishavuruga mwanzo. Nilimwambia mimi ni vijisenti senti. Upo mwaya yaliyonikuta, ameondoka na miasila, ameongea akanisuta, danga wewe mwanamke eleweki, kanificha, unajua mimi siwezi kuoa kwa mtoto. Mungu wangu, ameondoka na miasila, kanyanyuka, kafoka kafoka kafoka. Alivyofoka sasa akatoka, sijui ananitafakari nini huko, sijui, na hela zake nimekula.
Hapo kuna mawili, akija upigwe, ujikute mkali uje upigwe au la. Lakini kama umemjibu shiti hawezi kuja eti akasema oh. Lakini sijui, siwezi kuingilia ya watu. Moyo wa mtu kichaka, ila we kama vipi akija alikuwa anakusaidia, jishushe shoga yangu. Na uongo upunguze. Utakukuta siku umelala pale majirani tunaanza kubebana msobe msobe. Ila mtu ngumu.
Mwenzangu yani amenikuta, unajua nimevuruga pale pale, na ameondoka akiwa na hasira, na amenipa sijui nifanye nini, kunifanya nini. Sijui familia yake, sijui babake yupoje, sijui anaweza kunipangia nini na marafiki zake. Umeona? Ndo sijui nitafanyaje. Au ni amemtaa.
Uome kwa sababu ya mtu.
Maana kapajua.
Na huko kwingine nako akipajua.
Naenda mbali huko Manzese huko najichimbia huko chini chini.
Oh, hiyo unakula vitu vya watu afu ujanja huna.